Mna rekodi zenu wote, mna rekodi zenu, niliwarekodi. Mnataka nije na mimi niongee? Kama mna mambo yenu, ongeeni mambo yenu, msimtie mtu ubaya. Mnataka tuje hapa tudhalilishane? Mnataka tudhalilishane? Msiogope aibu. Mnataka tudhalilishane? Mnataka tusambazane? Mnataka twende viral? Ongeeni ukweli basi, ongeeni ukweli, ongeeni ukweli, nije niongee ukweli. Ongeeni ukweli, nije niongee ukweli. Sio tu baya fulani mbaya mbaya mbaya. Ongeeni ukweli kabla sijawaambia mimi. Ongeeni ukweli jamani, na waonye, ongeeni ukweli, ongeeni ukweli jamani, ongeeni ukweli. Naongea mwisho, hamtapenda ukweli wangu, I promise you guys.
Ya, bwana huyo ni GIGY Money ameruka live mara moja tu kwa ajili ya kuaddress hiyo situation akidai kwamba JUMA LOKOLE na MASHA LOVE wanashirikiana kuongea uongo kumchafua yeye au kumtafutia yeye ubaya. Sasa basi anadai kwamba yeye yuko na receipts, yani yuko na records ambazo hawa wote walikuwa wanazungumza mambo ya ovyo. Sasa basi anasema kwamba waongee ukweli, vinginevyo yeye atakuja na hizo record azivujishe. Yani kama vile amewatishia, bora waongee ukweli kuliko kumsingizia yeye uongo. Kwa amesisitiza mara mbili, mara tatu, mara kibao hapo GIGY Money kwamba waongee ukweli. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Bifu la GIGY Money na MASHA LOVE linazidi kuwa zito na watu wengi zaidi wanakuwa involved katika hili bifu. Tumeona mpaka Uncle T JUMA LOKOLE naye pia ndani. Bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.